Ni Front Page Recap. Gazeti bora Mwanahabari limeandika serikali kuondoa vikwazo mikopo kwa vijana. Soma ukurasa wa 3. Ulega anadi miradi ya Rais Samia Kusini. Waziri Sangu akutana na mzee wa upako Mtume Malisa. Bodi ya Mkonge yaibua fursa za ajira, uwekezaji, maonesho ya Sabasaba. Vinara usimamizi vihatarishi TARURA wapatiwa mafunzo mfumo wa GERMIS. Na serikali yasema endeleeni na shughuli Julai 7, tumejipanga kulinda amani. Gazeti Biashara Leo limeandika waziri wa maokoto awasili Banjul nchini Gambia. Ukwasi wa PSSSF wazidi kupaa, ni baada ya serikali kulipa deni la trilioni 4. Zaidi ni katika ukurasa wa 3. Makusanyo TRA ya tia fora ya kusanya trilioni 37.9 na wadau waitwa kuchangamkia fursa za miradi ya REA. Nyingine kubwa kutoka Halotel Tanzania kupitia menyu ya nyota 148 nyota 66 reli anapata GB 1 kwa siku 10, ambapo kama bando litaisha kabla ya siku 10 basi ataendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Pia Halotel wamekuja na huduma ya lipa namba. Sasa hii ni fursa kubwa kwa wafanya biashara, kwani ukinunua lipa namba ya Halotel unapata stika bure, lakini pia inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa. Halopesa Tanzania tumerahisisha. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika askofu asifu matunda ya ziara za Rais Samia. Zaidi ni katika ukurasa wa 4, na kuna habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akipokea tuzo kutoka kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana Joel Nanauka kwa niaba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutambua mchango wake katika kuwaendeleza vijana nchini. Polisi ya NASA wanaodaiwa kuchochea maandamano, ukurasa wa 4. Waziri Mkuu asema serikali haitavumilia watakaovuruga amani. Ulega wa bunge waonesha kazi za Rais Samia Kusini. Ridwan akumbusha umuhimu wa chuo cha watumishi, ukurasa wa 4. Biashara ya kuuza sarafu ni haramu, yasema BOT, ukurasa wa 3. Trump ashangaa Iran kulia katika mazishi ya Khamenei, ni katika ukurasa wa 19. Na afya ya akili na maisha ya wasichana katika taasisi za elimu ya juu. Hii ni makala maalum inayopatikana katika ukurasa wa 15. Mwananchi Tanzania limeandika utata wa gubika zuio la mikutano, habari ukurasa wa 4. Kigogo CCM awaliza wengi mazishi ya dereva wa Heche, ni katika ukurasa wa 2. Kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari ziara Sabasaba, ikimwonyesha mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura alipotembelea maonesho ya 50 ya biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba jijini Dar es Salaam. Makosa 8 yatajwa janga ajali za bodaboda, ukurasa wa 3. Ripoti maalum katika ukurasa wa 16. Vyanzo vya maji vinavyogeuzwa kuwa mashamba na riba kubwa kikwazo kwa wazabuni wa ndani. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika kuelekea Julai 7, ulinzi mkali nchi nzima. Habari ukurasa wa 2 na 3. Hotuba ya UWT mazishi dereva wa John Heche ya waliza wengi ni katika ukurasa wa 4. Wanasayansi wakosoa mikakati ya utokomezaji malaria nchini. Tanzania China kuunganisha nguvu mkakati kutokomeza TB, ukurasa wa 4. Mchango wa vyama vya ushirika katika pato la taifa, ukurasa wa 19. Na aua mke wake akimtuhumu kuiba fedha za ujenzi. Gazeti Sauti Yetu limeandika sababu 4 makusanyo TRA kupaa, hizi hapa, ya kusanya trilioni 37.96. Habari kamili ukurasa wa 4. Tume ya madini yaagizwa kuboresha mfumo utoaji leseni.
Waziri Sangu asema mshikamano maadili ni nguzo ya amani, na Balozi Hamis kujadili uchumi wa Afrika Gambia. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wanauza bei rahisi sana na ni kwa jumla na rejareja. Kuna viatu kama vile moccassin za kike na za kiume, kuna sandal za aina tofauti, kubazi, raba, simpo, vibajaji, njumu, gambut, viatu vya shule pamoja na yebo yebo. Namba zao ni 0685 15 83 86. Gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika aibu unaona wewe, zaidi ni katika ukurasa wa pili. Simba yaivuruga Jangwani, Mpanzu chupu chupu, Fei Toto kama soa tu, ni katika ukurasa wa tatu. Morocco mechi 34 unbeaten ni nyingine ambayo ipo humu. Yanga yauza striker China. Na FIFA World Cup leo Jumatatu ni Ureno dhidi ya Hispania, mechi itapigwa saa 4 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.